Maadhimisho ya Simba Day, mwenyekiti wa tawi la timu hiyo la Tanganyika amewataka mashabiki wa Simba mkoani Kigoma kujitokeza kwa wingi katika sherehe kilele cha Simba Day itakachofanyika katika kijiji cha Kalela kilichopo katika halmashauri ya wilaya Kasulu, huku mashabiki wa Simba mkoani hapa wakizindua maadhimisho hayo kwa kutoa tambo kuhusiana na timu hiyo. Hebu tumsikilize kwanza mwenyekiti anasemaje kuhusiana na maadhimisho hayo, maana ndio kwanza leo tunaileta hapa kama makala fupi. Msikilizaji, sikiliza hiyo.
Sisi ndo Simba tukiunguruma, nani anasimama? Mabingwa wa
Othman Shabani Kaumo maarufu Babaidi, mwenyekiti wa tawi la Tanganyika Kigoma. Sherehe za Simba Day tumepanga kimkoa zitafanyika katika wilaya Kasulu, kijiji cha Kalela. Kutakuwa na shughuli mbalimbali za kijamii, kutakuwa na utoaji wa damu, kutakuwa na ufanyaji wa kazi katika hospitali na ofisi za vijiji, kutakuwa na shughuli mbalimbali za kujitolea kijamii, kutakuwa na burudani, kutakuwa na mambo mengi ambayo tumeandaa kwa ajili ya sherehe ya Simba Day. Burudani itakuwa ni ngoma za asili. Wageni rasmi watakuwa ni wenyekiti wa vijiji vitatu, baadhi ya madiwani watakuwepo na baadhi ya wageni waalikwa wakiwemo washabiki wa Yanga wenyewe watakuwepo katika shughuli hizo.
Kwa nini washabiki wa Yanga na si Simba peke yao?
Ni watani, tukaona kwamba ni vyema washiriki kwa sababu kwamba waweze kuiga kama jinsi wameiga Simba Day wakaweka siku ya mwananchi, na hili uwezo wakaliiga kwa sababu ni mabingwa wa kuiga, na wenyewe kwamba waone jinsi tumefanya ufanisi na wenyewe tena waige kwa mwaka 2020 na wenyewe waweze vile vile kufanya sherehe hiyo kama wataweza, kwa sababu kazi yao ni kuiga.
Na kwa nini umeamua kupeleka Kasulu tena vijijini?
Kwa sababu kule ni wanasimba wenzetu wameomba support, tukaona sababu hakuna sababu zaidi si kuwapa support, kwa sababu lengo letu sisi ni kutaka tuwe na matawi mengi Kigoma. Sisi wenyewe tumefurahi sana kama uongozi, kwa sababu ndio kitu ambacho tunakitarajia kukifanya hicho, na sio Kalela tu, mpaka Kasulu mjini tunahitaji kuwa na tawi sehemu mbalimbali la Simba. Wito kwa wanasimba, nipende kuambia kwanza wajitokeze kwa wingi, wana Kalela wajitokeze kwa wingi, kwa sababu sherehe zinafanyikia Kalela, ni fursa kwao wanunue sare za Simba zikiwemo jezi, kwa sababu ndio moja ya kuichangia timu yetu ya Simba. Wajitahidi waweze kupata kadi kwa wale ambao hawana kadi.
Msemaji wetu Manara akiongea anatupandisha mori ya kuwakwea, hatuzugi magoli.
Kitu kizuri TFF, Simba na Yanga ndio ungekuwa mchezo wa kwanza, ili ndo tujuane usajili vizuri. Sio tumeshacheza mechi sijui mechi 8, kila mtu anajijua nikimkaba fulani mwingine alishaumia.
Ninachowaambia kwamba tukikutana nao kwa usajili huu wa kimataifa tulivyofanya, sijui watavumilia vipi mziki ambao watakutana nao ndani ya uwanja wa Taifa. Katikati kuna hao wa Brazil wetu wako na huyu Da Silva na wengine wengine hawa.
Sisi ndo Simba tukiunguruma, nani anasimama? Mabingwa wa nyika pia na soka, nani anatuzima?
Haya, umewasikia mashabiki wa Simba, lakini mimi nimependa huyu mama wa mwisho basi.
Tunanguruma kisimba Simba. Piga ufe. Mama bana ni mda wangu mzuri sana wa Kibirizi hapo.
Bora mchezo. Kwa hiyo dagaa tunaendea lini?
Anapatikana Kibirizi kesho asubuhi.
Kesho.
Kesho tunaendea dagaa Kibirizi.
Mguu wako mguu wangu.
Sio kila siku pilau anaenda fulani hapa. Kesho tunaenda Kibirizi.
Leo wewe mzee wa ubwabwa wewe.
Ni shabiki ambaye nampenda, lakini pale pale kuna mama mmoja pia naye ana kanga karanga, sijui Philbert atanikubalia, naye ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club.
Chukua dagaa. Wa Simba. Tutaendea karanga pia.
Shabiki, yani sio kindakindaki, yule ni shabiki.
Tutaendea karanga.
Na ni mama mtu mzima kweli, kwa sababu umri umeenda.
Yani yule ni shabiki, sijui niseme labda kufa kufa, alia lia, kindakindaki, yani ni shabiki vyote vyote.
Vyote vyote. Tutaendea karanga. Mama, tutaendea karanga.
Tunarejea karanga kesho na miogo.
Nipenda huyu mama anasema ni TFF wangepanga mchezo wa kwanza wa Simba na Yanga ili yani kusiwe na cha kujitetea kwamba fulani ni mbovu, sijui fulani ni majeruhi.
Hiyo safi, mimi mwenyewe namsupport. Kwanza ile unajua nini, wanakuwa wameshajuana. Yaani ile mchezo kwanza tap angecheza Simba na Yanga. Pale pale.
Waga inatokea hata vilabu vikubwa sana.
Na unajua angepiga pesa
Sana, sana.
hapo, angekuwa na, yani I say uwanja ungejaa na watu wangekosa nafasi, kwa sababu kwanza bado watu wana hamu ya kuziona timu hizi.
Yeah.
Yes.
Na bado pia wanatambiana.
Iko kama hivyo kwa upande wa Simba Day. Tutaendelea kumletea msikilizaji makala fupi kuhusiana na Simba Day kesho. Inabidi tuwaongeze na siku ya Jumatano.
Yes, kesho ya Yanga tulivuta kidogo.
Maana Yanga kidogo tulivuta kidogo. Alafu Simba inakuwa ni